Rumors zina trend, wanasema watu wanazungumza kwa sababu sisi tunaishi na watu wa mitaani, wanasema kwamba chifu ni tapeli, hana kile anachokizungumza si ukweli. Kuna baadhi ya watu wanalalamika ulishawahi kuwa tapeli na vitu kama hizo. Je, hizi vitu vinavyoendelea yana ukweli gani ya chifu?
Au kuna namna inakuumiza?
Hainiumizi kwa chochote kwa sababu mimi tayari ni icon. Icon mimi ninachojivunia pia, kuna watu wanaingiza pesa kupitia jina langu.
Okay.
Kuna watu ambao wanatumia huko kwenye mitandao wanajiita Chief Godlove, na hata hizi interview unazofanya hapa utazikuta watu wameenda wameposti kwenye peji zao wameandika wanaunganisha watu Freemason. Kwa hiyo mtu ambaye anatapeliwa kupitia jina langu, mimi namuona ni mjinga, kwa sababu nimekuwa nikizungumza kila interview, kila mtu akija kinioji au nikifanya video nawaambia kabisa, jamani, mimi msinihusishe na imani za kishirikina, mimi nina Mungu. Unanielewa? Na Mungu, na Mungu wangu yuko hai na ndiye ambaye ananifanya kuwa hivi nilivyo. Kwa sababu watu wengi sasa hapa kuna mmeniongezea maswali mawili katikati kabla sijamalizia. Unajua kitu ambacho umekisema mwanzo kwamba watu walikuwa wanasema hatuwezi kuchukua mchele. Umeona mchele utabaki pale?
Haujabaki.
Hautabaki. Upo lakini watu bado wapo watachukua, hautabaki, si ndio? Kwa hiyo kinachotesa watu na kuwasumbua ni hofu. Na hata kwenye Biblia kuna mistari 365 inakwambia usihofu. Umenielewa? Kwa hiyo ukishakuwa na hofu tayari wewe umemruhusu shetani kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Na ukishakuwa na imani au na hofu na ufrimason au na nini, tayari umewaruhusu Freemason kuwa na nguvu dhidi yako. Kwa hiyo utakiwi kuogopa uchawi, utakiwi kuogopa Freemason, utakiwi kuogopa Illuminati, sijui utakiwi kumwogopa mtu yeyote, kwa sababu naweza nikasema malaika na shetani.
Sawa chifu,
So kuna watu watakuwa wana judge kusema kwamba labda dhehebu lako lina imani za kishirikina kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata kuna baadhi ya clip zako unashoot ukiwa unatoka kwenye mapango popo hapo, na wanasema kwamba huku ndo pesa iliko. Kuna watu wengine wana judge kwamba pesa zako ni za kiuchawi zaidi. Je, unawaaminisha kwamba sio hiko hivyo?
Cha kwanza kuclear, hakuna pesa za kichawi. Nadhani nimekuwa nikizungumza mara nyingi, lakini watu hawanisikizi wala hawafuati. Hakuna pesa, pesa za kichawi hazipo. Pesa ni pesa na unatakiwa uende ukaitafute, haijalishi unaipata kwa staili gani, hakikisha uko nayo mkononi ndio uje utuambie upumbavu.
Sawa. Je, hii ni safari yako ya kwenda kufungua labda dhehebu lako kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio kwa mwitikio huu?
Okay, labda kama hujui, mimi tayari nina dhehebu, lakini bado tu kuna vitu sijakamilisha kuliachia.
Okay.
Ya, kuna na dhehebu tayari ninalo la kwangu.
Linaitwaje?
The Real World.
The Real World.
Dunia ya kweli.
Kabisa. So dhehebu lako linakuwa linachukua madhehebu yote au linakuwa
Dhehebu langu mimi linachukua dhehebu lote, madhehebu yote unayojua, na hata mpagani anakuja, kwa sababu sisi kwenye dhehebu letu tunaamini sana kuhusiana na watu ndo tunafanikiwa. Yaani mimi pamoja na watu wangu, nadhani mmewaona, na nadhani hata kuna tukio nimelifanya juzi kati hapa, nadhani kama nyinyi waandishi habari mmeliona. Kwa hiyo wale mliowaona pale pia ni familia yangu, na nyuma yangu na watu kama 1000 tayari mpaka sasa hivi. Lakini hawa pia naweza nikawachukulia kama ni familia yangu kwa sababu familia imeongezeka. Kuna wale ambao ni wale ambao mliwaona siku ile kwenye tukio ambao wao wako vizuri pia kutokana na, kwa sababu hii kitu ninachokifanya sasa hivi nimekianzisha toka mwezi wa kwanza.
Rumors zina trend, wanasema watu wanazungumza kwa sababu sisi tunaishi na watu wa mitaani, wanasema kwamba chifu ni tapeli, hana kile anachokizungumza si ukweli. Kuna baadhi ya watu wanalalamika ulishawahi kuwa tapeli na vitu kama hizo. Je, hizi vitu vinavyoendelea yana ukweli gani ya chifu?
au kuna namna inakuumiza?
Hainiumizi kwa chochote kwa sababu mimi tayari ni icon. Icon mimi ninachojivunia pia, kuna watu wanaingiza pesa kupitia jina langu.
Okay.
Kuna watu ambao wanatumia huko kwenye mitandao wanajiita Chief Godlove, na hata hizi interview unazofanya hapa utazikuta watu wameenda wameposti kwenye peji zao wameandika wanaunganisha watu Freemason. Kwa hiyo mtu ambaye anatapeliwa kupitia jina langu, mimi namuona ni mjinga, kwa sababu nimekuwa nikizungumza kila interview, kila mtu akija kinioji au nikifanya video nawaambia kabisa, jamani, mimi msinihusishe na imani za kishirikina, mimi nina Mungu. Unanielewa? Na Mungu, na Mungu wangu yuko hai na ndiye ambaye ananifanya kuwa hivi nilivyo. Kwa sababu watu wengi sasa hapa kuna mmeniongezea maswali mawili katikati kabla sijamalizia. Unajua kitu ambacho umekisema mwanzo kwamba watu walikuwa wanasema hatuwezi kuchukua mchele. Umeona mchele utabaki pale?
Haujabaki.
Hautabaki. Upo lakini watu bado wapo watachukua, hautabaki, si ndio? Kwa hiyo kinachotesa watu na kuwasumbua ni hofu. Na hata kwenye Biblia kuna mistari 365 inakwambia usihofu. Umenielewa? Kwa hiyo ukishakuwa na hofu Tayari wewe umemruhusu shetani kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Na ukishakuwa na imani au na hofu na ufrimason au na nini, tayari umewaruhusu Freemason kuwa na nguvu dhidi yako. Kwa hiyo utakiwi kuogopa uchawi, utakiwi kuogopa Freemason, utakiwi kuogopa Illuminati, sijui utakiwi kumwogopa mtu yeyote, kwa sababu naweza nikasema malaika na shetani.
Sawa chifu,
So kuna watu watakuwa wana judge kusema kwamba labda dhehebu lako lina imani za kishirikina kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata kuna baadhi ya clip zako unashoot ukiwa unatoka kwenye mapango popo hapo, na wanasema kwamba huku ndo pesa iliko. Kuna watu wengine wana judge kwamba pesa zako ni za kiuchawi zaidi. Je, unawaaminisha kwamba sio hiko hiko?
Cha kwanza kuclear, hakuna pesa za kichawi. Nadhani nimekuwa nikizungumza mara nyingi, lakini watu hawanisikizi wala hawafati. Hakuna pesa, pesa za kichawi hazipo. Pesa ni pesa na unatakiwa uende ukaitafuta, haijalishi unaipata kwa staili gani, hakikisha uko nayo mkononi.
Sawa. Je, hii ni safari yako ya kwenda kufungua labda dhehebu lako kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio kwa mwitikio huu?
Okay, labda kama hujui, mimi tayari nina dhehebu, lakini bado tu kuna vitu sijakamilisha kuliachia.
Okay.
Ya, kuna na dhehebu tayari ninalo la kwangu.
Linaitwaje?
The Real World.
Very old.
Dunia ya kweli.
Kabisa. So dhehebu lako linakuwa linachukua madhehebu yote au linakuwa
Dhehebu langu mimi linachukua dhehebu yote, madhehebu yote unayojua, na hata mpagani anakuja, kwa sababu sisi kwenye dhehebu letu tunaamini sana kuhusiana na watu ndo tunafanikiwa. Yaani mimi pamoja na watu wangu, nadhani mmewaona, na nadhani hata kuna tukio nimelifanya juzi kati hapa, nadhani kama nyinyi waandishi habari mmeliona. Kwa hiyo wale mliowaona pale pia ni familia yangu, na nyuma yangu na watu kama 1000 tayari mpaka sasa hivi. Lakini hawa pia naweza nikawachukulia kama ni familia yangu kwa sababu familia imeongezeka. Kuna wale ambao ni wale ambao mliwaona siku ile kwenye tukio ambao wao wako vizuri pia kutokana na, kwa sababu hii kitu ninachokifanya sasa hivi nimekianzisha toka mwezi wa kwanza.
Rumors zina trend, wanasema watu wanazungumza, kwa sababu sisi tunaishi na watu wa mitaani, wanasema kwamba chifu ni tapeli, hana kile anachokizungumza si ukweli. Kuna baadhi ya watu wanalalamika ulishawahi kuwa tapeli na vitu kama hizo. Je, hizi vitu vinavyoendelea yana ukweli gani ya chifu?
au kuna namna inakuumiza?
Hainiumizi kwa chochote kwa sababu mimi tayari ni icon. Icon mimi ninachojivunia pia, kuna watu wanaingiza pesa kupitia jina langu.
Okay.
Kuna watu ambao wanatumia huko kwenye mitandao wanajiita Chief Godlove, na hata hizi interview unazofanya hapa utazikuta watu wameenda wameposti kwenye peji zao wameandika wanaunganisha watu Freemason. Kwa hiyo mtu ambaye anatapeliwa kupitia jina langu, mimi namuona ni mjinga, kwa sababu nimekuwa nikizungumza kila interview, kila mtu akija kinioja au nikifanya video nawaambia kabisa, jamani, mimi msinihusishe na imani za kishirikina, mimi nina Mungu. Unanielewa? Na Mungu, na Mungu wangu yuko hai na ndiye ambaye ananifanya kuwa hivi nilivyo. Kwa sababu watu wengi sasa hapa kuna mmeniongezea maswali mawili katikati kabla sijamalizia. Unajua kitu ambacho umekisema mwanzo kwamba watu walikuwa wanasema hatuwezi kuchukua mchele. Umeona mchele utabaki pale?
Haujabaki.
Hautabaki. Upo lakini watu bado wapo watachukua, hautabaki, si ndio? Kwa hiyo kinachotesa watu na kuwasumbua ni hofu. Na hata kwenye Biblia kuna mistari 365 inakwambia usihofu. Umenielewa? Kwa hiyo ukishakuwa na hofu tayari wewe umemruhusu shetani kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Na ukishakuwa na imani au na hofu na ufrimason au na nini, tayari umewaruhusu Freemason kuwa na nguvu dhidi yako. Kwa hiyo utakiwi kuogopa uchawi, utakiwi kuogopa Freemason, utakiwi kuogopa Illuminati, sijui utakiwi kumwogopa mtu yeyote, kwa sababu